Kufuatia maandamano ya kushinikiza uwajibikaji serikalini kushuhudiwa nchini kwa takriban mwezi mmoja sasa, mbunge wa Mbeere Kaskazini Geoffrey Ruku amesema kuwa maandamano ya amani yaliyokuwa hapo awali yameingiliwa na wahuni ambao wamesababisha uharibifu. Ruku akiirai serikali ya kitaifa kupitia asasi za kiusalama kuanzisha uchunguzi wa kina ili waliohusika na mauaji na uharibifu wa mali ya umma wafunguliwe mashtaka haraka iwezekanavyo.
Wale vijana ambao walikuwa na andamana walikuwa na andamana sawasawa, but the ghouls, the criminals wakaingilia yale maneno. So we ask the government, please take action. Wale ambao wamechoma vitu ya watu, wameua watu, wamechoma magari, wameharibu biashara, lazima wachukuliwe hatua ya kisheria, wapelekwe kotini na kotini iangalie maneno haraka iwezekanavyo, watu wawekwe ndani, because we cannot create a culture of destroying property, destroying lives in the name of demonstration. That is not what our constitution says. Our constitution is clear. It talks about peaceful and unarmed demonstrations.
Kwa upande wake, aliyekuwa seneta wa Embu Lenny Kivuti akisema kuwa Wakenya hawawezi kutazama taifa likiangamia kama mataifa mengine barani Afrika. Akisema viongozi sharti waingilie kati na kuliokoa taifa kutumbukia katika machafuko.
We cannot afford to lose Kenya. There are countries which have gone, who have been involved with the riots like the Gen Z. Five countries in Africa, zingine zinakuja zinachukuliwa na jeshi, zingine zinasambaratika kama Sudan. We need Kenya kwa vyovyote vile.
Kivuti aidha amedokeza kuwa wito wa kizazi cha Gen Z ni wa mageuzi ya kitaifa ambao unalenga kuleta mabadiliko. Kivuti pia ametoa wito kwa serikali ya kitaifa kusikiza matakwa ya kizazi cha Gen Z na wakati huo huo kuwachukulia hatua wanaotumia fursa ya maandamano kutekeleza uhalifu.
The Gen Z's call is only a call for reform so that Kenya can be a better place to live in. We need the government of Kenya to be in place to secure our tomorrow. However, we can listen, we should listen on the thoughts and the demands of the youth because they are ours. We cannot run away from the facts that they are saying. But kama kuna wakora, wakora wanaingilia Gen Z wakifanya, wakienda na maji na handkerchief, wakora wengine wanaenda kuvunja duka. Hapo we can't allow that. And the government should deal with the wrongdoers when they are found.
Alice Muthoki, Undugu TV.